Bwana Yesu apewe sifa sana. Shalom shalom. This is Prophet Romley from Salvation of God Ministry. Leo ninazungumzia vita katika mahala pa kazi, yani vita vya ofisini ama vita vya maneno, aidha ni ofisini ama kwenye eneo la huduma. Vita hivi mara nyingi vinaanzishwa na watu wenye chuki na wewe. Vita hivi mara nyingi ni mtu ambaye ulikuwa unamwamini, unapiga naye story, unashirikiana naye, unasaidiana naye katika hali na mali, lakini anapanga kinyume nawe. Anapanga njama za siri siri kukudhalilisha ama kupindua story, kugeuza the narrative na kukushambulia wewe uonekane mbaya. Haina tofauti na wakati wa Yesu, kuna watu walikuwa wanataka kumzushia maneno, kutafuta mahali atakapokosea, mahali ambapo atadondoka, ili wapate kumkamata nako au wapate kumshtaki ama kumchafua. Ndio kitu kile kile kinachotokea katika maeneo yetu ya kazi kila siku. Tunaamini watu ambao wanauza story ambayo iko nusu nusu, na wanafasihi wanasema kwamba ni heri uongo kamili kuliko ukweli nusu. Mtu ambaye ana lengo baya lolote na wewe kwenye mazingira ya kazi ama kwenye eneo la huduma, hatozungumza uongo mtupu, bali atachanganya na ukweli kidogo ili mtu aamini. Kwa mfano, mtu tuseme anataka kumwongelea mumeo vibaya, anataka kumsemea kwa mambo ya uongo au kwa mambo ya uzushi. Hatakuambia mume wako alifanya 1 2 3, hapana. Atakwambia hivi, mume wako si anafanyaga kazi fulani, ndio. Si anapitaga njia fulani, anatokaga saa 12, ndio. Anapita njia ile na ile na ile, ndio. Rafiki yake ni fulani na fulani na fulani, ndio. Basi nimeona baa fulani amekaa na mwanamke. Na aishia hapo, anakuambia nilimuona anakunywa bia ya Safari, sijui Safari Lager au Serengeti. Na ukiangalia kiuhalisia ni ukweli anakunywa bia hiyo ama anakunywa juisi fulani, anapenda kwenda sehemu fulani. Kwa ukweli uliochanganya, yani ukweli nusu uliochanganywa na uongo kidogo, una athari kuliko uongo mtupu. Angekuwa amedanganya kabisa 100%, ungejua huu ni uongo, kwa sababu mume wangu havagi nguo namna fulani, mume wangu haendeshi gari ya namna fulani, mume wangu hapiti njia fulani. Ingekuwa easy ku discover. Lakini since kwamba ametumia hekima fulani ya kuchanganya ukweli mdogo na uongo mwingi, au ukweli mwingi na uongo mdogo, analeta damage kubwa katika maisha yako, katika ndoa yako, katika eneo lako la kazi. Taswira yako inaweza ikachafuka vibaya mno. Kuonekana tu na mtu umekaa naye mnapiga naye story, anaweza akaenda kazusha, anasema alikuwa ananiambia 1 2 3. Watu hawatobisha, wataamini kwa sababu kiuhalisia ulikuwa nao kweli, ulikuwa naye kweli, na wewe ndo mtu wake wa karibu. Nilishageukwa na mtu ambaye nilimwamini sana wa karibu yangu, yaani rafiki yangu wa karibu sana. Alienda akaongea vitu ambavyo mpaka nikashangaa. Mimi nimeongea hivyo wakati nilikuwa naongea naye hajalewa, akiwa na akili timamu. Hivyo ndivyo watu wanavyoweza kugeuza story juu chini, ukaonekana mbaya naye akakukosesha amani, na mbaya zaidi moyo unakosa utulivu. Na moyo ukikosa utulivu hauwezi ukakaa vizuri na Mungu, huwezi ukamsikia Mungu, hauwezi ukaomba, hauwezi ukafanya nini. Moyo umeambiwa ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana humo ndipo unapotoka chemchemi za uzima. Kwa mtu anayeshambulia moyo wako ni mtu hana tofauti na mtu aliyeshika bunduki kukuua, hana tofauti na mtu aliyeshika kisu kukuua. Mtu anayekushambulia kwa maneno kukudhuru amani yako ya moyo iondoke, huyo ni mtu hatari sana, hashindwi kutoa uhai wako. So nataka nielezee kwa muktadha wa Biblia tunawezaje kukabiliana na situation kama hizi. Tutasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 32, kisha tutasoma mpaka mstari wa 46. Neno la Mungu linasema, Mafarisayo wakasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate. Kwa hiyo hapo unaona kabisa wanatuma watu wamkamate Yesu. Yesu hapa anaendelea kuhubiri kuanzia mstari wa 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Mstari wa 40 unasema, basi wengine katika mkutano waliposikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. 41, wengine walisema huyu ndiye Kristo, wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko likusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliokaa Daudi. Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika.
Mstari wa 45 unasema, basi wale watumishi wakawaendea wakuu makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Yaani hapa wameenda kuripoti kwa mabosi zao waliowatuma wakamkamata Yesu. Wanasema, mbona hamkumleta? 46 anasema, wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiendelea kusoma hapa utaona walivyokuwa wanapinga hata uhalisia wa mambo walikuwa wanaonekana. Hawa watu walishindwa kumkamata kwa sababu ya maneno anayotamka Yesu. Kama watu walikuwa wanawinda, wametumwa kabisa physically, sio spiritually, wametumwa physically wamkamate Yesu wampeleke kwa wakuu makuhani, bali walishindwa kwa sababu ya maneno yanayotoka ndani yake ni maneno ya uzima. Vipi sasa hizo vita zako za kiroho? Hao watu wanaoongea wanakusema physically, don't worry, usiwatamkie laana au nini. Tamka maneno ya uzima juu ya maisha yako. Tamka maneno ya uzima juu ya kazi yako. At the end of the day, hakuna mwanadamu wa kawaida anayetamka maneno ya uzima wakati wa matatizo kama hayo. Hakuna mwanadamu anayetunzaga imani wakati watu wanamsema vibaya, unashambuliwa na nini? Wanategemea kuona ukisikitika, ukishika tama, unawaza utaishije, ukifukuzwa kazi itakuwaje, ofisini utakosa ujasiri kwa sababu umezushiwa vitu vya uongo. Inawezekana story imegeuzwa juu chini, ukaonekana ni mbaya, ukaonekana ni mnafiki, ukaonekana ni mtu fulani ambaye hafai, mchonganishi na nini, wakati hujafanya hayo mambo. Nina neno la kukuambia kulingana na hichi kitabu cha Yohana, fanya kama alivyofanya Yesu. Focus kutamka maneno ya uzima. Tamka maneno ya Mungu. Angalia Biblia, vifungu vinavyokufavor. Speak as if God is speaking. Tamka kama Mungu anaongea. Speak until it happens. Endelea kutamka mpaka utakaposema mtu aongee namna hii. Mapepo yanayotaka kuangamiza kwa kuangamiza hatima yako, wakisikiza wanasema hapajatokea mwanadamu katika karne hii, katika vizazi hivi aongeaye kama mtu huyu anavyoongea. Na kwa sababu ya hiyo imani, Mungu atakuwa interested na kesi yako. Mungu hamna namna ya kumpendeza pasipo imani. Kwa ukitamka maneno ya uzima wakati wa matatizo, it means kwamba inaonyesha una imani. So unapotamka, Mungu anapoona hiyo imani anakubariki zaidi na zaidi. Hautobaki chini, hautakuwa mtu wa kawaida. I bless you in the name of Jesus that any battle which rises against you, kila vita inavyoinuka kinyume nawe, anybody battling against you, may that person and their path be distracted. May their path be destroyed. May their path lead to destruction. Njia zao zikaangamizwa. May they be confused. May there be a confusion in the camp of the enemy. Kukawe na kuchanganyikiwa katika kambi ya adui. Anayeinuka kuinua vita dhidi yako hatofanikiwa. Anayeinua mkono wake kukushambulia hatofanikiwa. Anayeinua kinywa chake kukushambulia hatokubalika. Kila mahali atakapoenda, ardhi haitomkubali, hewa haitomkubali, wala watu hawatomkubali. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, kwa mafuta yaliyoko juu ya kichwa changu hichi, ninatamka uzima juu ya ajira yako, juu ya kazi yako. Ninatamka amani juu ya kazi yako. Natamka amani juu ya familia yako. Natamka amani juu ya nyumba yako. Ninatamka amani ndani ya moyo wako. Let there be peace in your heart. Let there be peace in your heart. Let there be peace in your heart. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. You will claim your victory. You will see victory against every kind of battle, every kind of situation that is challenging you right now, in your place of work or in your place of ministry, in Jesus' name. Barikiwe sana.